Nimesema hivi, Yesu hakujibu wanafunzi wake. Kwa wanafunzi wake aliwatizama akanyamaza kimya. Lakini kwa sababu Yesu ana roho wa hekima na roho wa akili. Narudi hapa, Yesu ana roho wa hekima na roho wa akili. Hakuona wanafunzi midomo yao, lakini aliona ni nini kimewachosha. Ambacho kilichosha hawa ni bahari. Nini? Bahari. Kazi ya Baba Luka na watumishi wengine ni ili wao tunapoeleza shida zetu hawaone magumu tulionayo, lakini wanatafuta chanzo ya yale magumu. Haleluya. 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 Kuna vitu vingine vinakutesa sio vya kwako. Ni kwa sababu baba yako alifanya matendo mabaya yakaleta laana. Sasa kwa sababu laana inaenda kizazi cha nne, wewe unapigwa kwa kosa ya babu yako, kwa kosa ya baba yako. Leo hiyo laana iondoke kwa jina la Yesu.
Amina. Amen, amen, amen.
Tumechoka.
Yes. Amen, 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 amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu wamezuiliwa leo, wangetakiwa kuwa mbali, lakini kwa sababu kuna mtu mmoja aliongea akasema hii jamaa haitaendaka mbali, haitafanikiwaka.
Ndio. Yes. Ndio.
Leo na declare, naongea kama nabii wa Bwana, kila aliyesema maneno juu yako, yale maneno na cancel, na haribu kwa jina la Yesu.
Amina. Yes. Amina. Amen. Amen, amen.
Kama alisema hautajenga, naongea utajenga.
Amen. Yes. Amina.
Alisema hautapata kazi, nasema utapata kazi.
Yes. Amen, amen.
Alisema hautafanikiwa, nasema utafanikiwa.
Yes. Amina.
Kama ni ya kwako sema amina.
Amen. Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kuna mambo yanatutesa sio ya kwetu.
Yes.
Kuna watu wana HIV si ya kwao. Ndio maana si kila magonjwa inaponaka kwa maombi, lakini kuna HIV inapona kwa nini? Itapona kwa maombi, maana sio ya kwako. Tukiomba tunarudisha kwa mwenye, na ifanyike hivyo kwa jina la Yesu. Hiyo laana irudi ilikotoka, umaskini irudi ilikotoka, kulia irudi ilikotoka, magonjwa irudi ilikotoka, kila shida irudi ilikotoka.
Amina. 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 Amina.
Kama uko hapa sema narudisha, narudisha, ya.
Narudisha. Narudisha.
Rudisha, rudisha, rudisha.
Narudisha.
Haleluya,
Amen. Amen, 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 amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Hey, tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Tumechoka.
Kuna familia ambazo kila ambaye anapata pesa anafariki. Hiyo sio ya kwako, hiyo sio ya kwako.
Amina. Amina.
Mungu wa Baba Luka anasema si ya kwako.
Amina.
Mungu wa mahali hapa anasema sio ya kwako.
Amina.
Yale mauti, hiyo roho tunaichukua, tunaifunga kamba, tunaishika, tunapeleka, tunarudisha mahali iliko toka.
Yes. Amina. Amina. Yes. Toka. Amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amina, amina.
Acha nikupe ushuhuda kidogo tu. Mimi nilisoma sekondari, nikafika mahali ambako nifanye mtihani wa taifa nipate diploma. Mahali nilienda kufanya mazoezi, wakanichukua huko nikawa mwalimu, maana wakanichukua kama mwalimu, nikaanza kutumika kama mwalimu. Wale watoto wangu ambao ninafundisha, tukifanya mtihani na wao wote wanaweza, mwalimu anashinda. Mara ngapi hiyo? Tatu. Ya tatu nikabomoa dirisha ya kanisa na niko mtumishi, kaingia nikapiga magoti nikalia. Mungu akaniambia, angalia kwa jamii yenu, ni nani amewahi pata diploma?
Hakuna. Sasa wewe unataka vunja sheria iliyo wekwa. Na akaniambia ukienda tena kwa mwaka huu utadunda. Acha ingine miaka 3. Ulifeli miaka 3, acha ingine miaka 3 ipite. Ndipo sasa ufanye mtihani. Na niko mtumishi. Naombea wengine wanaenda, wanapita, wanafanikiwa, lakini anayetabiri ameshikwa. Haleluya. Haleluya. Nikanyamaza asubuhi. Nikaacha shule, nilikuwa nimelipa tena mwaka, maana nilikuwa nikifanya kazi pia. Hiyo pesa ikakufa. Watu wakiniuliza kwa nini haufanyi tena, nikasema basi nimechoka. Baada ya miaka 3 Mungu akiniambia uende sasa. Nilipoanza na Mungu alienda niambia wakati mwaka imeendelea. Nikaenda kutafuta nafasi, sikukubaliwa maana miaka ishaenda. Nikaenda huko kwa inspection, huko wakanikubali na nikakuwa nafanya mtihani mwenyewe. Mwanafunzi bila darasa. Nikala huko, wale mainspector ndio wananifanyisha mtihani ya maswali bila mwalimu aliyenifundisha. Bwana akanisaidia nikapata diploma. Nilipoingia university sikuwa napita kati ya wale wanapita mara ya pili. Nilikuwa napita kwa wale wa kwanza, wa kwanza mpaka nikamaliza. Kwa sababu ya nini? Bwana akinifundisha kwa hiyo miaka 3 akasema tafuta pesa, fanya sadaka, inua madhabahu ya ng'ombe. Nini? Ng'ombe. Vunja yale madhabahu, baadaye uendeleshe shule. Ndugu yangu, kinachokupiga si shida yako. Na uelewe ya kwamba kuna watenda dhambi kuliko wewe, lakini wana magorofa hapa Tanzania. Lakini wewe mtoto wa Mungu, kwa nini haupati yale magorofa na unaomba? Uende kwa Luka, atashughulikia mahali hiyo kitu inatoka. Kuhangaika kwa watumishi wale wa kuma TV na radio na nini na wale wa barabarani, unapoteza wakati wako bure. Tena nikwambie kitu kinachokuvunja moyo. Kama uko mshirika wa hapa na Baba Luka najua wewe ni mshirika wa hapa, ukienda toa sadaka mahali pengine, hiyo sadaka haikubaliwi. Hamjanielewa?
Nielewe.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Hiyo sadaka haifanyi nini?
Haikubaliwi.
Haikubaliwi. Mimi hiyo kitu imewahi nifikia. Mungu aliniambia nitoe speaker, nikasema kumbe speaker nende nikaitoe kwa kanisa lingine, nisitoe kwa kanisa langu. Nikaenda nikaitoa kwa kanisa moja tu ambayo ilikuwa huko wanaanza anza, nikatoa speaker mbili, nikatoa hiyo amplifier, nikatoa na gita, nikatoa huko. Nikajua nimefanya nini? Nimejitolea. Mungu alisema nitoe speaker, lakini nikatia paka amplifier, yani vyote ambavyo vinaweza tumika. Baadaye niliposema Bwana nimetimiza kile walisema, Mungu akaniambia haujafanya lolote. Nikajiuliza sasa hiyo ndio nini? Mungu akaniambia ulitoa mahali ambako nilikwambia. Sikukwambia peleka huko, nilikwambia toa. Sasa uliona kwamba hautatolea kwa madhabahu yako, sasa nakwambia toa. Nikamwambia Mungu nisamehe. Nikaenda safari, Mungu akanibariki. Niliporudi nikabadili vyombo ambayo iko nikaweka nyingine. Mungu akaniambia hapo sasa umetoa. Haleluya.
Amina.
Bwana akanifundisha ya kwamba ukitoa kama hiyo sadaka haisaidii madhabahu yako, imekufa bure. Imekufa nini? Maana roho inayokulinda ni ya mahali hapa. Baadaye unaenda tolea ule kabulimbo. Kabulimbo anakuombeaka. Kabulimbo ukigonjwa unakimbiaka kwake. Kabulimbo unampigiaka simu saa 6 usiku. Sasa unapeleka pesa kwa Kabulimbo ambayo Luka hajaona, haubarikiwe.
Amina.
Biblia inasema hivi, na mwanafunzi ashirikishe mkufunzi wake kwa mema mema.
Yote. Yote.
Sasa ukipelekea Kabulimbo, Kabulimbo ni mwalimu wako.
Hapana.
Oh, ninakuuzia, ninakununulia gari. Unampea gari wakati mtumishi wako hana gari. Utasikia tu huko ulifanya makubwa ili upite kwa TV. Unawaza hata kama tunajazwa na Roho wa Mungu Baba, mshirika wako hauna gari, yeye amepanda gari, wanampitisha kwa TV. Moyo wako utafurahi siku hiyo. Na wewe ndio umeteseka na yeye, wewe ndio umetoa mapepo.
Hapana.
Mami, hata kama tunajazwa na Roho, furaha itakuwa kweli.
Hapana.
Ukiona kwa TV moyo utasema Mungu, hii ndio wito umetuitia tuteseke, alafu wengine wakule matunda yetu. Watumishi watanungunika, na wakinungunika ni zaidi ya laana.
Ndiyo. Mm.
Sawa?
Amina, amina.
Kuna watu tatu wanaweza kulaani: Mungu, baba yako mzazi ama wazazi wako, baadaye wazazi wa kiroho.
Mm.
Sasa Mungu akikulaani, ambaye anaweza kusaidia ni mtumishi wa Mungu, amsii tena nani?
Mungu.
Haleluya.
Mm.
Anakuombea nini?
Rehema
Rehema. Baba akikulaani, ambaye anaweza vunja maneno ya wale wazazi ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Kwa kuvunja laana za kifamilia.
Ndiyo.
Lakini baba ama mzazi hawezi vunja laana ya mtumishi wa nani? Ndio maana Biblia inasema wapewe heshima mara ngapi? Mara ngapi? Tia hiyo heshima, baadaye ongezea na heshima.
Amina.
Huyo mama alipochoka akasema, nimepoteza kila kitu, nimeenda kwa madaktari, nimeenda kwa nchi zote, nimeenda India, nimeenda Bujumbura, nimeenda Nairobi, nimeenda South Africa, hakukupatikana suluhisho. Sasa leo namtafuta mwamuzi atuamulie hii shida mimi na Yairo. Haleluya. Maombi ni kumshtaki yule usiyemjua, lakini umeelewa ya kwamba anakutesa. Ibada ni kushindana na yule ambaye anashindana na wewe lakini haujui jina lake. Isaya anasema adui zetu ni wengi kuliko nywele. Sisi hatuwajui, lakini Bwana anawajua. Lakini anasema ya kwamba watakuja kwa njia, kwa njia, lakini utakapoenda kwa mwamuzi, utakapokuja hapa, ukifika kwa mwamuzi, mwamuzi atakapofanya fire, watapigwa kwa njia. Haleluya.
Amen.
Wamoja watapita huku, wengine huko, wengine huko, wengine wasema, utabaki huru.
Amen.
Kwa njia saba watapigwa. Kitakachowapiga ni maombi, ni
Yes.
Amen.
mafundisho, ni sadaka zako, ni uaminifu wako.
Amina. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Sema amena ubarikiwe.
Amen.
Amen.
Sema amena ubarikiwe.
Amena.
Sema amena ubarikiwe.
Amina.
Sema amena ya waliochoka.
Amen, amen.
Amena yenye nguvu.
Amen, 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 amen.
Hey! Mama akasema anayekuja ni yule ambaye analeta neema, na yule ambaye tunashindana naye ni yule ambaye ameleta sheria. Sasa leo kuna kesi kati ya sheria na neema. Haleluya. Sheria inasema mtoto akifariki akiwa binti, kama hajazaa akiwa bikira, kunafanyika ibada. Unanisikia? Hata kwa mila inafanyikaka. Wanaweka mgomba, Ni mgomba tu kwa yule ambaye amefariki bila kuzaa mtoto, wanapanda mgomba kwa kaburi, ama avocado ama mti wa kutoa nini? Matunda, ili watakapokuwa wakila yale matunda, yale matunda ya represent watoto wa huyu aliyefariki bila kuzaa. Hiyo ni sheria. Hiyo hiyo sheria inaongea mama akivuja damu hastahili kuonekana mbele ya nini? Ya watu. Hata njia aliyoipitia watu wakipita, yule atakayepita hapo lazima ahukumiwe kwenda kunawa mara saba.
Najis.
Maana amekuwa najisi. Asante Baba, haleluya. Hiyo ni sheria, yaani hastahili kukaa pamoja na watu, lazima awekwe kando ya mji, akiliwa na mbweha huko, akiuawa na watu wabaya.